Sababu ya shida na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe ombe radhi nipate mtoto, maana nilijua ile ni damu yangu. Yeah.
Mpaka serikali ya jamii sasa hivi inanitegemea kwa sababu kuna mchango ambao unaotoa. Kwa hiyo kama ukiendelea kubisha basi nitakachokifanya nakijua mimi.
Kwani unahitaji shilingi ngapi kakaangu?
Si, mimi sasa sitaki pesa, umenielewa?
Supea tu.
Mimi nimelea mazingira magumu, nilikuwa naenda kuchukua viazi huko, alinibaka wanaume wenzangu sita. Kisha kumhudumia mtoto mpaka anakuwa. Nililazwa mimi hospitali nimebakwa kumlea mtoto, eti unakuja rahisi rahisi na nataka mtoto.
Mimi jioni nakuja leo kuja kumchukua mtoto wangu. Huyu ni mtu ambaye anaishi na mtoto wangu. Alafu namuelekeza anachukulia simple kabisa, unaelewa. Oh, nishakuelekeza mwanangu. Nakusikiliza boss. Nimeshakuelekeza.
Au sio?
Jioni nakuja namchukua mtoto wangu, kesho kutwa inabidi nitengene town. Mimi mwenyewe ni hapa.
Nipe majukumu yangu niyafanye.
Achana naye. Kwa mwanangu ndio hivyo.
Alafu mwenyewe kijijini, mpenzi.
We mpenzi wapi?
Sema naye.
Macho makubwa hayo hapa, mtoto hapatikani, mimi ninawaeleza. Fyoko fyoko. We mwanangu mwenyewe una mtoto, mbona unajifanya sabiki sabiki? Au wewe mwenyewe usiuzue mwilini humo hamna lolote kama Wema Sepetu tu anti Lady Jaydee. Zaidi mtu unakuja eti nataka mtoto mwanangu, jipange sijui. Wewe hapo ulikuwa tunakula chambo, tunakula miogo, leo unajifanya msanii sijui star. Sita utakuwa wewe. Unakuja na demu huyu hapo, demu mwenyewe huyu hapo, huyu hapo, yupo yupo tu. Unatutishia sisi nataka mtoto. Mimi nilibakwa kwa sababu kulea mtoto unataka kila rahisi. Serikali si hivyo.
Furahi kweli kukuona mwanangu. Yaani sasa hivi umekuwa msanii mkubwa.
Ndio.
Yaani nimefurahi. Jana tu nimetoka kuangalia na majirani wenzangu Atukame TV. Yaani nilifurahi kukuona.
Mama, mimi nashukuru sana na pia nashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na majirani wote pamoja na ndugu wote ambao wapo katika kijiji hiki.
Ndiyo. Kweli nyakati zinabadilika ise.
Kwa hiyo ndio.
Yaani sasa hivi umebadilika wengi. Yaani umekuwa mtu mkubwa, umekuwa msanii mkubwa. Yaani mpaka raha, yaani mwenyewe mpaka najisikia raha jamani.
Kweli mamangu. Kwa hiyo mama, mimi nashukuru sana. Yaani napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakipigania sasa hivi kimefika wakati mzuri.
Eti.
Yeah.
I say. Karibu sana bwana. Mimi nimefurahi sana. Yaani hapa nakwambia furaha niliyokuwa naye.
Asante Asante mamangu.
Yaani siamini ukala msanii hivi.
Lakini nikasema bwana sio mbaya sana. Nije nikutembelee kidogo. Basi mama, hii pesa utapata kidogo maji ya kunywa kidogo mamangu.
Asante sana jamani, kuwa na msanii la jamani.
Haya mamangu, basi mama mimi nikuache.
Asante, asante sana.
Nikasema bwana sio kaa tu muda wote mjini, kuja kwanza nyumbani kuja kupata baraka za wazazi kama hivi.
Karibu sana. Yaani hapa ni nyumbani kwako, yaani muda wote karibu sana mwanangu.
Sawa sawa.
Karibu.
Basi mama mimi nashukuru, basi mimi niko nje hapo kuja niwajie kuwatembelea wengine wengine.
Aya, aya, aya.
Ndio.
Hamna shida mwanangu.
Haya mamangu nashukuru.
Aya.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Shoga yangu. Niambie, ni bora ulivyotembelea maana si unajua kama hivi. Yaani kwanza nilikuwa mpweke yani sio poa.
Sasa upweke unatokana na nini wakati mimi? Si ungenipigia tu simu ningekuja jamani.
Shoga yangu simu yenyewe haina charge. Usione nimeshika hivi.
Haina chaji tatizo wewe muziki kila wakati.
Yaani acha tu.
Odi.
Karibu shosti.
Kaja.
Mashoga ndio mmekaa hapa jamani.
Jamani. Wow.
Halo, niambie shoga.
Oh, mzima.
Wewe, shoga mimi huyo.
Chezea mia wewe.
Jamani, hata mkono anibania du.
Chezea mia masuala ya ubuyu. Niliyoyakuta huko.
Leo umeyafuata sasa.
Karibu alo shoga yangu.
Kuja kwa nikae kwanza vizuri. Maana niliyoyakuta huko mashoga zangu nikasema nisikae naye dukuru, acha niende kwanza.
Wow.
Nimemkuta Hamisa na begi lake nakwambia.
Niambie shoga.
Ishu jamani, ishu jamani. Yule binti alikuwa anajisikia sana. Unajua alikuwa anajiona.
Kwani Hamisa gani?
Yaani unamjua Hamisa?
Shoga umjua Hamisa?
Nakwambia.
Shoga sikia kwambie. Huyo Hamisa ipo hivi. Sio kwa Hamisa ni shoga yetu. Afu alikuwa ni mpenzi wa Ahmed yule, music yule mkaka. Alikuwa mpenzi wake wa zamani. Na huyo Ahmed tulikutana yeye amva ndoo.
Medi.
Medi sijui yeye Medi anajua yeye. Mimi nachojua mimi msanii wa muziki. Basi alivyotuona sisi, twendeni, Uende wapi? Tukamwambia uende wapi? Rudi kabadilisha nguo, mtoto wa kike kajipange afu uende ukamwone huyo mchumba wako.
Kwa hiyo
Shoga. Sasa sijui alienda na baadaye, sijui ilikuwa kwaje.
tulia. Alienda kubadilisha nguo huko.
Hebu nipe mchapo.
Ametoka na kwambia kule mkiki mkiki akamkuta pale mwenzake ametulia na mpenzi wake.
Mungu wangu.
Kilichomkuta pale sasa. Alibeba nakwambia mziga mziga nakwambia jua akaenda akatupwa.
Usiniambie.
Akarudi mara ya pili tena nakwambia alibeba mziga mziga akatupwa. Mimi nikasema jamani, huyu naye
Hamisa huyo.
Sasa mwenzie kaja na sharobalo, wewe kujipeleka na madaraka kutafuta nini huko?
mwenzangu wewe nakwambia kwanza alichamba akaambia hiyo mimi sitembee na walimu ambao wanaovaa sketi za kwenye urembo bwana. Sasa zile sketi ambazo zile zimkatae mtu zile, hata mwanamume anavaa zinamtoka.
Wewe. Nilikuwa wapi mimi jamani?
Mimi nikasema jamani leo ndo leo.
Umbea umenipita.
Mashoga, nimwaletee tu huo buyu. Nimwaletee tu mimi naenda zangu jamani.
Jamani, wewe huyo. Jamani yeye hapa. Acha, yeye kama anaenda na madera ndo atafurahi na show.
Sasa mwenzie kaja na yule sharobalo huko kijijini, yeye kujipeleka na madaraka kutafuta nini?
Sijui mshamba. Alisi yeye ndo atapenda zaidi.
Sasa shemeji, mmenielewa hapo?
Yeah.
Yaani swala lililo mkawepo hapa kwamba dada yako yule sio muelewa.
Yule akili zake mbovu, yani saa mbovu.
Unaona mambo hayo?
Ndio maana hata mshale ule ambao kama kwenye saa mbovu, mshale ule wa dakika ule unakaa kwenye 228, alafu kwenye huu mshale wa kwanza wa nani wa saa huu unakaa kwenye saa 9 na dakika 60.
Hello. Sasa kilicho mkawepo hapa, kwa maana hiyo mimi wenzako sijaelewa kitu hichi kimoja. Kwa sababu mtu hawezi, mtoto alikataa mimba. Mnielewa? Alafu leo anakuja kirahisi rahisi tu.
Ndio ninachomaanisha mimi hicho.
Eti nataka mtoto, nataka mtoto. Hivi kweli inakuja mwanangu kweli?
Chanzo ilikuwa hicho mpaka mtu akaondoka, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi najiuliza sana.
Hello.
Yaani mtu anakurupuka kurupuka tu. Yaani kwanza hapa alichoondokea ni mimba. Ila wewe ukajitolea pamoja na dadangu yule alikuwa na mimba, ukamchukua na mimba yake, ukamtunza pia akajifungua vizuri salama salimini, akawa unaishi naye.
Hello.
Mtu anatoka huko ajua hata mazingira mtoto alikuwa analelewa vipi, mtoto jina lake nani bini nani.
Kwanza mimi ninachokashangaa kwamba yule mtu alishakataa mimba. Sijui unanielewa nao kazungumza hapo.
Ndio ninachomaanisha mimi.
Sasa leo mtoto amekuwa, sijui ametoka mjini huko, sijui Dar es Salaam, sijui wapi, anakuja hapa anaanza kunisumbua mtoto, na nataka mwanangu, na nataka mwanangu.
Yeye kilichomkimbiza hapa ni mimba. Na wewe ukamchukua yule dadangu mimi, ukamchukua yeye pamoja na mimba yake, ukamtunza na akajifungua salama salimini.
Sahihi. Hello.
Unaona? Alafu baadaye ionekane yeye ghafla ghafla tu anatoka huko anafika nataka mtoto.
Eti anakuja kirahisi rahisi, nataka mtoto.
Ili swala hili haliwezekani.
Shemeji hapa mambo haya yasiwe mengi, ujue tuzungumze kikubwa.
Ndio.
Sijui unanielewa hapo?
Ndio.
Swala lililo mkawepo hapo kwamba sister yule dada yako sio muelewa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na yeye ndo anasababisha kuwapa wale watu nguvu, wanaweza wakachukua mtoto huyu. Sasa sisi wanaume hatuwezi mtoto tukamtumemlea kipindi kirefu, leo tu tumtoe kirahisi rahisi tu.
Hiyo haiwezekani.
Umenielewa hapo? Sasa mimi ni kikubwa nilichokakuitia hapa. Sisi lazima tukaze. Umenielewa?
Ndio kikubwa.
Sisi tuwe na msimamo, tupiganie maisha ya mtoto huyu kama tulivyokapigania toka huko mwanzo.
Ndio.
Kwa sababu wanaweza kanchukua kampeleka huko mjini, sijui wanataka wenyewe, sijui wampeleke wapi, lakini kimsingi ya malezi haki za binadamu na watoto na wanyama hazipo kama wao wanavyokalaisisha.
Ndio, yani kusema tu nataka mtoto.
Nataka mtoto.
Hilo swala ndio ambalo alipo. Na mimi nakuhakikishia sasa shemeji. Wewe shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu, yani nikimaanisha kwamba wewe ni kama yani mume wangu sasa. Yani ningekuwa mwanamke mimi sasa ndio pengine ungenitaka mimi.
Hello, ningekuwa nimekuoa. Hello.
Sasa basi ninakuambia hivi kwamba siwezi kukubali huyu mtoto atoke hapa. Na dada yule ni kama mbumbumbu, saa mbovu, ambaye mshale wa saa wa dakika unakaa kwenye 228 na msaa na mshale wa saa unakaa kwenye 366, yani saa 1 na dakika 60.
Yes. Sambovu. Sasa shemeji, mimi nashukuru.
Sasa
Hilo ndilo nikakuitia hapa.
ya
Umeelewa? Kwa hiyo sisi lazima tuwe na msimamo kama wanaume.
na hilo sitoweza kukubali.
Hivi mwanangu, unakunywa haya maziwa umekula kweli?
Jamani mama, si nimekula maandazi na chai pale na vitumbua.
Mbona mimi sija kuona unapokunywa wapi?
We nawe tu sema uzee unakusumbua.
Wewe unapenda vitu vya raha wewe, unapenda starehe wewe. Penda starehe kama nini?
Nimeumbwa kwa ajili ya kula mama.
Sasa sikia nikwambie. Nadhani yule mchumba wako yule wa zamani kaja. Nataka nikwambie tu ukweli. Mchumba wako wa zamani yule kaja. Ambaye saizi yeye anajiita ni msanii. Na msanii kweli, sio anajiita, maana ni msanii. Nilivyomuona tu ni msanii. Umenielewa? Sasa ole wako uchukue mtoto upeleke kule. Wewe na mimi tutakuwa tuelewani kabisa, ndio nakwambia.
Sasa mimi naanzaje mama? Kwa mambo yote ambayo amenifanyia eti leo kumbe nampelekea mtoto wake, naanzaje? Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nyinyi wasichana nyinyi. He.
Mami siwezi.
Maana nyinyi mkawi kushoboka, nyinyi mkiona vihela hela basi mnapapatika visichana nyinyi. Sasa nataka nikwambie kabisa. Kumbuka alikutelekeza hapa una mimba, kakimbia zake, sasa hivi amerudi anajifanya msanii, sijui msanii, sijui mwenye vihela hela. Sasa uanze kushoboka shoboka hapo.
Mami bwana nifahamu vizuri, siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu mimi mume wangu namheshimu sana, nampenda. Kanilea toka ile mimba inaanza mpaka mtoto anazaliwa mpaka ile bado anaendelea kumlea yule mtoto. Alafu sasa nianze nimpelekee mwanaume yule mtoto. Hivi nitakuwa na akili mama? Mama mwenyewe kwanza hata hajielewi.
Useme maneno yatoke moyoni. So unasema ili mradi tu, useme kama unampenda mume wako mpende kweli. So baadaye tena naanza kupata kesi za kijinga jinga. Jana nimeonana na mume wako jana. Kamelalamika sana hapa. Sasa ule wako mkele baba wa watu yule. Kumbuka yule anakupenda kweli kweli. Sasa ule wako mkele tena.
Sasa mimi naanzaje? Naanza sasa hivi nachukua mtoto nampelekea yule mwanaume. Naanzaje kwa mfano? Wewe mwenyewe unanijua jinsi nilivyo.
Ndio nakwambia hivyo. Sasa ule wako uchukue upeleke huko.
Ah, mami siwezi. Kwanza simpendi yule mwanaume, mara mimi nampenda mume wangu.
Haya. Sawa, kama unampenda mume wako basi nitashukuru, uendelee hivyo hivyo. Lakini sio baadaye ubadilike tena mawazo yako hapo.
Wewe toka nje. Kaa huko.
Mwanangu, mbona una sifa? Mbona mnagonga mlango wa mgonge kistaarabu?
Sasa ustaarabu nini?
Mbona sio waelewa?
Eh?
Blo, nakuheshimu, umeelewa?
Sogea hapa. Acha acha. Tulie. Naweza nikaruhusu watakutoa roho huyu.
Ninakuheshimu.
Wewe mtoto mwangikia kwako. Umezaa wewe yule mtoto.
Kwa nini mmekuja chishari, si ndivyo?
Si hatujaja kishari, tunataka mtoto. Yaani sisi hapa huyo ni mlinzi analipwa, yaani hizo hela.
Sasa huyu ananishika loba ananijua mimi.
Nguvu ya hela hiyo. Tunataka mtoto.
Mwanangu, hebu kuwa muelewa basi, mtu anavyokazungumuza, umeelewa?
Sogea hapa wewe, sogea hapa.
Fata, wewe mimi hapa
Sisi tunataka mtoto bro. Sisi tunataka mtoto.
Ongea na wewe, mimi nalipwa na wewe, umesikia?
mimi naongea na huyu hapo. Hello, mwanangu sikiliza. Umenielewa? Kama nilivyo nikakueleza mwanzo, hapa mtoto atoki. Sijui unielewa?
Sasa unamwangikia kwako mtoto wa kwako do.
Wewe wa kwako?
Sasa mimi sio wa kwangu na mimi kama wewe tu. Kwani usinipe mtoto watu tukapeleka?
Hizi haki za binadamu, watoto wana haki zao za binadamu zilizo nkawepo. Wewe unakujaje kirahisi rahisi jisipoti sipoti eti tunataka mtoto.
Wewe sikiliza maelezo, mtoto anapatikana hapatikani?
Mjibu.
Patikani mtoto. Bro.
Oya, sikia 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 sikia, mwache mwache.
Oya, bro, black.
Mwache. Bro njoo.
Subiri, fungua geti, subiri.
Unakodi watu uongo. Oya mwanangu.
Fungua, fungua.
Oya, wewe ni wastaarabu basi.
Bro, mtoto anapatikana hapatikani. Hapo tugee tumesha kama ngwe mtoto anapatikana hapatikani.
Oya fata. Ah, mnakuja chiteme si ndivyo? Mwanangu mimi hapa ninaongea na huyu hapa ndo anayekahusika. Wewe mimi unaninyanyasa, mimi ninaumwa malaria. Unielewa, utakuja kuniua.
Konta, chukua mveshe mzuri wake.
Oya sikiliza mwanangu, umenielewa? Mtoto huyu nyinyi mnanitaka chinguvu. Alafu masuala ya kukana kuelewana. Sijui unanielewa mwanangu? Sasa nyinyi mnakuja chijaziba.
Wewe mara ngapi unasema nataka mtoto? Yaani wewe tatizo mimi nachoshangaa wewe kitu kidogo. Mtoto sio wa kwako. Mtoto wa kwetu sisi.
Haya, unaenda kuchukua watu huko ananyanyua vyuma unaleta hapa.
Bosi anatoa mtoto, atoi mtoto. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya malipo. Ina maana kwamba kisipoeleweka hiki sitolipwa. Je, mtoto anapatikana hapatikani? Kama hapatikani, hata yeye mwenyewe muhimu.
Mjibu.
Mtoto atapatikana ile saizi ameondoka kidogo. Kwa hiyo muje baadaye.
Konta. Acha.
Mwanangu, maza amelala ndani humo, unatakiwa ustaarabu.
Twende. Twende huko.
Nguvu hizo msio mnazitumia vibaya.
Sikiliza. Leo hii tumekuja kistaarabu. Nitakapokuja mara nyingine hapa, nakuja kuondoka na roho za watu.
Twende. Bro, mtoto yule tunamtaka mtoto. Tunataka tumfungulie page ya Instagram. Babu, sisi tunakuja tuna kishari hapo twende fundi.
Alafu huo sio usitaalabu, mimi ninawaeleza.
Wewe tulia hivyo hivyo kama umenyolewa.
Shoko. Mnakuja mnanyanyasa nyanyasa watu hapa, kama mna nguvu simkalime huko.
Ida mambo. Fresh. Sasa mbona unafanya hivyo ndugu yangu kama watu ambao tufahamiani bwana? Sasa sikia nikwambie kitu Hamida. Mimi nakuomba sahau yote ambayo iliyopita bwana. Naomba tukae chini tuweze kuzungumza. Umeelewa vizuri? Mimi naomba tukae chini tuweze kuyazungumza. Pia kitu kingine ambacho ninachotaka kuelekeza ni kwamba mimi sasa hivi kiuchumi niko vizuri sana. Lakini ninachokuomba kwamba tukae chini tuzungumze kuhusiana na huyu mtoto.
Sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Nataka tuzungumze kuhusu mtoto.
Mtoto gani? Naulizana nani?
Bwana, hebu acha hizo bwana Hamida. Kwa nini sasa unafanya vitu kama hivyo ndugu yangu bwana? Naomba unisikilize.
Naomba usirudie. Muone kwa sura yake. Eti mtoto wao zana mimi wewe.
Sasa sikia nikwambie kitu. Sikia, ngoja basi nikwambie kitu. Mimi nazungumzia kuhusiana na mtoto. Yaani kwamba
Sina mtoto wako.
Hamida, hebu acha basi biashara za kizushi.
Ulimwacha wapi mtoto wako?
Kwa nini kitu kama hicho?
Sina chako.
Wewe Mohamed, sikiliza nikuelekeze. Wewe huyo mbwa ndio umemuua wewe hapo huyo. Huyo mbwa utalipa. Wewe ndio umempiga jiwe kichwani mbwa huyo. Mbwa huyo. Hai. Hamida. Salama.
Salama.
Na sio salama. Mbona kama uko sawa?
Nimepinda pinda.
Sikiliza nikuelekeze. Mimi wewe mume wako. Ndoa yetu ina miaka takriban kama 6 hivi. Usipokuwa sawa mimi wewe ninakuelewa. Wewe hauko sawa.
Si ule mpumbavu karudi.
Nani huyu? Nani Mohamed Kalungu?
Ndio.
Huyo taarifa zake ninazo.
Amkwambia nani?
Yeye ni naisi wa hapa hapa mtaani kwetu na kijiji hichi hichi, mimi nisielewe kweli.
Umemwonea?
Taarifa zake nimezipata kwamba huyo na yeye amekuja hapa, yupo saizi hapa. Kwa hiyo kilicho mkaendelea hapo chipi?
Ndio anataka mtoto wake, mimi nikamjibu tu sina chako.
Yaani labda mimi kikubwa Hamida nikuelekeze, unajua? Hebu vuta kwanza picha mimi nilivyokapambana mke wangu. Maisha tuliyokaishi sisi mpaka kupata chibanda hichi, mpaka kupata yule mtoto yule anakwenda shuleni anasoma. Kipindi chile kitambo kalakala. Sasa hapo sio amerudi na wewe mwenyewe siku mbili tatu leo unajifanya unakaza, baadaye anakuita na kuonyesha hela sijui na wewe unaanza kulegeza. Kumbuka tuliko mkatoka mke wangu.
Mimi tena niende kwake tena. Sasa naanzaje?
Sawa, nyinyi mnazungumzaga hivyo, ila kumbuka tuliko mkatoka mke wangu. Ndio kama mke wangu na kuishija kama yakatokea kama ya Bahati na ile Ivan, usipomwona leo kama jana kesho.
Bwana mimi mume wangu wewe. Mimi hata
Sasa mimi ninakueleza. Mimi nimepata tabu, niliwahi kubakwa kule mwenyewe shahidi.
mume wangu sishapita.
Ndio hata kama yalipita si
Yashaisha bwana, tuache tuongee mengine. Mume wangu aishapita bwana.
umeniuguza. Ndio nilibakwa, lakini yote kunilea mtoto huyu.
Sasa inakuwaje kuhusu mtoto wa watu?
Achana naye. Ya nini yote haya?
Sasa akienda hapa polisi kutushtaki inakuwaje?
Alilea.
Kule sio tatizo, lakini damu yake ile.
Serikali yenyewe itasitaki. Damu sio tatizo, umenielewa? Usinizingue.
Sasa mume wangu mimi sina kwambia ukweli, anza kaenda polisi au mtoto tukakuja kuleta matatizo.
Achana naye, achana naye. Njoo. Wewe kuwa sawa. Unajua kuna mambo mengine mtu unatakiwa unakuwa una relax. Umeelewa? Wewe sio swala la kuliwazia hilo, kuwa sawa sama watoto.
Nimekuita wewe, yani wewe unajua mtu mwenye busara. Umenifahamu? Najua mtu mwenye busara. Bwana sisi tunamtaka MWANACHEE. Mtoto. Umeelewa? Sisi tunamtaka mtoto yule. Anko.
Kwa hiyo wewe unamtaka, unayemtaka wewe mtoto gani?
Mtoto namtaka mtoto ambaye nani mjomba wangu mimi amezaa nani na dada yako wewe. Mimi hapo ni mjomba wa yule superstar. Umeelewa? Yule superstar mtu msanii mwenye uwazifa wake da. Ndo mimi mjomba wake.
Hivyo mimi sio nilifika, yani kipindi dadangu yule pale ameshika ujauzito, Wa mjomba wako wewe. Si nilitoka mimi kutoka nyumbani na nikafika kwenu kuja kukupa taarifa za kwamba mdogo dadangu amepata ujauzito. Sasa mjomba wako si alikimbia?
Sasa mimi nashangaa nyinyi kitu kisimple tu. Yaani nyinyi mnabana washikaji. Au wewe umejazwa mwanangu wewe?
Kwa hiyo mimi nimejazwa.
Wewe umejazwa ndio.
Nimejazwa.
Yaani wewe umejazwa ujinga. Yaani umejazwa ujinga kwa kuwa mtoto unang'anika mtoto wa kwako bro. Yule mtoto sio dada yako. Kwani usimpe tu mwenye mtoto aende naye? Mimi naona napata hela tunaishi vizuri. Mimi nakupa hela wewe na mimi napata hela. Yule anatuachia hela, yule anaenda na mtoto anaenda kupata maisha mazuri. Mimi naona tuna relax. Umeelewa hapo? Mpe mtoto mwenye mtoto.
Wewe bwana ujue mimi leo niliamka vizuri sana.
Sikia wewe ndugu yangu, yani mambo haya usikumbushe, usifukue makaburi. Cha msingi, mimba ilikataliwa na yule. Mimi siwezi kukubali mimba, mimi sikumpa mimba mimi, ndio maana nilikataa. Ila yule alivyokataa mimba akaondoka akaenda kustruggle.
Wewe bwana wewe tusivurugane hapa.
Mimba nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi.